Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha somo: umuhimu wa kuifahamu vita unayopigana nayo, au umuhimu wa kujua vita unayopigana. Nitakufundisha kidogo kwa habari ya ufahamu, hasa kwenye eneo ambalo unapigana vita. Vita za kiroho kila siku huwa zinakuwepo. Kuna zingine tunazimaliza, tunashinda, zingine zinainuka tena. Lakini kitu muhimu sana ni kujua namna ya kuweza kupigana vita. Somea hii mistari kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti, hapo nitakapowadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatwaa vienge vya moto akawafunga mbweha.
Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati nikisomaga story ya Samsoni naonaga kama movie vile. Alafu mmoja kati ya watu ambao napenda sana kuja kuwaona mbinguni ni pamoja na Samson. Sio tu kumfurahia nguvu zake, ila pia na kumcheka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anatufundisha sana namna ambavyo hata kama una upako, ukisha kosa vision ni rahisi sana upako ukakuua. Hatma ya Samsoni ilipatikanika pindi walipomtoboa macho, alipokosa uwezo wa kuona, basi hata nguvu zilivyomrudia, hizo nguvu ndizo zilizomuua. Sasa leo tunajifunza kwa upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee taratibu wa mstari wa kwanza na wa pili. Tukianza na huo wa kwanza.
Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuielewa hii story vizuri sana, unatakiwa usikose kuelewa hii sentensi ya kwanza, mstari wa kwanza. Anaposema lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano. Ule mstari wa kwanza anasema lakini ikawa baadaye, alafu anazungumzia tukio hilo wakati linatokea, ilikuwa kipindi cha mavuno ya ngano. Kuna swali zuri sana la kujiuliza. Kwa nini mwandishi anataka tujue majira ya hili tukio lilipokuwa linatokea? Mwandishi angeweza kufuta asituelezee majira, lakini ukisoma utaona mwandishi mwanzoni kabisa, kabla ya kuanza kuelezea tukio, Kuna kitu ambacho anataka tujue, na kitu anapotaka tujue, anataka tujue kwamba kipindi hicho yalikuwa ni majira ya mavuno. Swali jingine la kujiuliza, kwa nini tukio hilo litokee wakati wa mavuno? Unaweza kujifunza kwamba kuna kitu ambacho mwandishi anataka tukione, kwamba kuna season ambayo ilikuwa inatafutwa kwenye nchi, na season iliyokuwa inatafutwa ni season ya mavuno, na hakuna mkulima ambaye hafurahii kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno ni kile kipindi ambapo jasho lako limetoka, alafu sasa ni wakati wa kupata reward, ni wakati wa kupata mafanikio kutokana na jasho ambalo limekumwagika. Kama ni kazini, ni kipindi ambacho ndo kipindi unachotakiwa kupata promotion baada ya kufanya kazi sana. Kama kwenye mahusiano, ni kipindi ambacho sasa unatakiwa kuingia kwenye eneo la ndoa. Kwenye kila eneo, wakati wa mavuno ndio wakati ambao ni wakati wa wewe kufarijika. Na zamani historia zao wa Misri, Wafilisti walikuwa wakilima, walikuwa na mfumo wa kulima kwenye eneo moja. Sasa kipindi hicho cha mavuno, Samsoni akawa ametoka alikokuwa anakaa, kulikuwa kunaitwa Yuda, akawa ameenda kwa Wafilisti. Kumbuka yalikuwa ni majira ya, nataka usisahau hilo, kikiwa ni kipindi cha majira ya kuvuna, Samson katoka Yuda, kajitwika mwanambuzi kutoka Yuda mpaka kwa Wafilisti, anaenda kumwangalia mwanamke wake. Alipofika na uchovu wa safari, baba mkwe anamzuia, anamwambia, unajua Samson, ulivyoondoka nilidhani umemchukia. Kwa mimi kitu ambacho nilifanya, huyo mwanamke ambaye umekuja na umefunga safari kutoka huko ulikotoka, nimempa rafiki yako. Ukisoma tabia za Samsoni unaweza kuelewa sura yake ilikuwaje wakati anamwangalia baba mkwe. Na mimi nashangaa huyu baba mkwe ana ujasiri gani mbele ya Samsoni. Akamwambia, huyu mwanamke hayupo tena, nimeshamgawa na nimemgawa, lakini nina other option, nina mdogo wake. Kipindi kile zamani kuoa nyumba moja ilikuwa shida, lakini hajiulizi, je, huyo mdogo wake Samson anampenda au ampendi? Kwa nini anamgawa mtoto wake majira hayo? Hayo mawazo yalitoka wapi wakati nchi inakaribia kuvuna na iko kwenye majira ya kutaka kuvuna, alafu yeye ndo anamgawa huyo binti? Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana Wafilisti. Wafilisti walivyoona mashamba yanaungua, walijua kabisa kinachounguza mashamba ni nini? Ni moto, si ndio? Lakini walipoona kwenye yale mashamba pia wakaona nini? Mbweha. Lakini ona Biblia inasema, ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Ni kweli tukiangalia tunaona moto, ni kweli tukiangalia tunaona mbweha, lakini no, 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 we are not interested na moto, we are not interested na mbweha. Kuna kitu zaidi ya mbweha, kuna kitu zaidi ya moto. Kwa wakakaa kikao, na kwenye hicho kikao kuna kitu kinaonekanika kabisa kwamba waliochoma walikuwa ni mbweha na kilichochoma ni moto. Lakini hatuna mpango wa mbweha, hatuna mpango, na tumeona mbweha kweli, lakini msione hichi kikao ni cha kijinga. Kwenye hichi kikao tunataka kujua, tunataka kwenda mbali zaidi ya hichi ambacho tunakiona.
Na ninapenda sana kikao cha Wafilisti. Kwenye maisha yako binafsi lazima uwe na kikao. Sema kikao. Lazima uwe na kikao cha kujiuliza ni nani anahusika na hichi kilichotokea. Biblia inavyosema Samsoni alipofikishwa karibu, jeshi la Wafilisti walipomuona Samsoni ameshikiliwa, amefungwa minyororo kwenye mikono, Biblia inasema walipomuona tu wakapiga kelele za shangwe. Yaani laiti wangelijua wangempokea kimya kimya. Mimi nakwambia kuna wakati mwingine Mungu huwa anasubiri watesi wafungue midomo. Pindi wanapokushangilia wakiona kama ni anguko, Mungu ndo anakufanya uinuke. Pindi ambapo wana celebrate wanakuona kabisa ndo unazama, ndo kipindi hicho cha Mungu anakuamsha. Biblia inasema walipomuona Samsoni wakapiga kelele. Walipopiga kelele, Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka kutoka alipokuwepo, akaja kwa nguvu, sema kwa nguvu, juu ya Samsoni. Alafu Biblia haisemi vile vifungo vya chuma akavifungua. Biblia inasema vile vifungo, minyororo ya chuma iliyokuwa mikononi mwake ikaondoka. Kuna nguvu ya Mungu ikishuka, hauhitaji hata kukemea kwa nguvu. Ile minyororo ikaondoka mikononi mwake. Biblia inasema akaangalia chini, akakuta kuna mfupa, akauokota ule mfupa. Kwa wakati mmoja akaua wanajeshi 3,000. 3,000 at once. Swali la kujiuliza, si bora wangekubali mazao yao kufanyaje? Kwa wameingia kwenye vita, though wamemjua adui, lakini bado pamoja na kumjua adui, adui kawapiga, si ndio? Ndio maana kuna watu scenario wanazijua, wanamjua kabisa adui yetu kwenye hili hapa ni huyu, lakini haujui namna gani utakavyopigana na huyu adui yako. Kwa pamoja na kumjua ni adui, pamoja na kujua kwamba inachonitesa ni spiritual husband, lakini bado unashangaa mbona bado unashindwa kumwin. Kwa hiyo unaweza ukawa umeweza kufanikiwa kwenye ile level ya mbweha, ukamgundua, ukaangalia ukasema ah, huyu ni mbweha, ukasema ah, huyu ni moto, hao hawahusiki. Ukaenda ukasema baba mkwe amehusika, ukamua baba mkwe. Alafu ukienda kwa Samson, Samson anakutwanga. Manake pamoja na kumjua adui, lakini bado unashindwa kupambana. Manake nini? Kuna ufahamu wa namna ya kupigana hiyo vita unaofeli. Walimjua kwamba aha, hawa sio mbweha wala sio moto, kuna baba yake, baba mkwe na kuna Samson. Walifahamu, lakini namna ambavyo walienda kupambana na Samson, it was not right. Mambo ya kimungu hayafanywi kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani unatakiwa kupambana sasa hiyo vita ili uweze kushinda? Baada ya kujua kwamba hii ndio shida, namna gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanajua matatizo yao, na wakati mwingine hata wakati wa kuombea hizo spirit zilisema, lakini hata pamoja na kujua bado wako kwenye hiyo shida. Maanake wako kwenye level hiyo ya tatu kabisa, lakini ufahamu wa neno la Mungu ni mdogo. Inatakiwa ufike sehemu adui aseme kwamba kwa wakati huu, yani hakuna namna ninaweza kuexist, lazima ni exit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama pole.